Kuna huyu jamaa amefumaniwa, yani amepatwa red-handed na mwenye nyumba akikula bibi yake. Hey. Sasa jamaa ile harakati ya kutaka kutoroka akajump through the window, yani akatokea kwa window akitaka aruke mpaka wapi? Mpaka chini. And can you just imagine, jamaa mwenyewe alikuwa on the 5 floor, yani ako ghorofa ya 5. Najua amefumaniwa na anasikia mzee ndio huyo amefungua mlango. Jamaa akafungua dirisha akataka kutoroka. Bahati mzuri tu huyu mwanaume sasa mwenye nyumba akampata ndo anatokea kwa dirisha, akamshika mkono akamrudisha ndani. Eh? Before nikwambie hiyo maneno mengine ili happen manze, hii ni tricky. Yaani wanaume wacha tuulizane. Ni siku gani tutakuja kulala ama mtu huwa anajua, unajua wanasemanga bibi ya mtu ni sumu. Ama sasa mtu anakuja kujua hiyo sumu, utamu ya hiyo sumu na uchungu wa hiyo sumu ukishashikwa. Kwa sababu tukiambiana ukweli ati sijui tusikiangi, sijui nini, hii mambo bado inaendelea. So guys, iko hivi. Kuna huyu jamaa mmeona hapo hivyo, alishikwa kwa bibi ya wenyewe. Inasemekana huyu mwenye nyumba huwa anaenda nini? Anaenda kazi ya muda. Anaweza enda akae huko 3 weeks ndo akuje. Yaani ni jamaa huwa sana sana ajulikani, but most of the time yeye akirudi ama kama amepanga kukuja, huwa ana inform bibi yake, anapigia bibi yake simu na anamwambia babe, mimi kesho ama leo jioni na travel, leo jioni nitakuwa nimefika. But this time ili happen akakuja ghafla bin vu. Kukuja ghafla bin vu akagonga mlango. Mlango ni nini jamaa, dem kusikia ni mlango, kukuja kuchungulia kwa dirisha hivi kwa kioo. Nyumba yenyewe ni one bedroom, so haingekuwa na mahali ya kujificha. Ikakuwa ameona ni mzee yake na ako na mwanaume mwingine wenye wanaishi the same apartment, kwa sababu huyu mwanaume inasemekana anaishi 13B. Na huyu jamaa huyu mali ameenda kucheat ni next floor. Unaona? Next floor. So ya floor ya chini anaenda kucheat na bibi ya floor ya juu. Na mwenyewe ako na bibi tena, bibi yake amejifungua. Huyu anaenda kucheat. Ako na bibi yake na bibi yake ameenda amejifungua, si ati ameenda kujifungua, amejifungua na jamaa anaenda kucheat kwa the next floor. Unaona? So jamaa akakuja akagonga mlango. Guys, niko juu ya miti nikiwahadithia kaka story. Wacha nishuke hapa chini. So ikakuja kuhappen, Ikakuja kuhappen sasa, si mlango imebishwa. Bibi ameenda akaconfirm. Kuconfirm hivi akaona kabisa kabisa ni nani? Ni mzee. Ndio huyo amedunda mwenye nyumba. So ikakuwa ni lazima atafute venye huyu kijana atajificha. Hizi manyumba zetu za siku hizi mnazijua venye ziko. Eh? Kitanda yenyewe ni ile ya flat. Guys, msijali hapa, homa imenikalia. Kitanda yenyewe ni ile kitanda unasikianga inashika chini kwa tiles. Hakuna space utajipenya ufiche huko chini. Viketi ni hizi zenye unazijua. Hakuna space ya kujificha. Na kumeumana. Mzee ndio huyo ako kwa mlango anangoja ifunguliwe. Nyumba yenyewe ni one bedroom, so ni sitting na bedroom. We, sema kumeumana. Kumeumana. Mlango lazima utafungua, ni kwake. Jamaa anapiga simu mzee sasa ana call, anasikia yenyewe simu inaitania kwa nyumba. Akaingisha mkono kwa hii space ya mlango ya kufungua, akaona ijelokiwa na kufuli. So meaning imefungiwa na chini. Akapiga simu inaitana pale. Bibi kidogo kidogo akaona, hey, itabidi nichukue si. Akaambia mzee, hey, wacha nafungua, nilikuwa nimelala, pole. Jamaa sasa ni kuhangaika, kuhangaika, kuhangaika. Anaambia, anajaribu kuuliza bibi, nitafanyaje? Eh? Tutafanyaje? Si bibi sasa ni side chick, anauliza side chick, tutafanya namna gani kumuumana? Side chick naye badala amtetee anamwambia, hey, we itabidi ujipange kwa sababu ni kuno, we jua venye utafanya, mi sijui, mi nimechanganyikiwa. Sasa wana ile tapatapa, unaonanga ile umepata unachanganyikiwa, ufanye nini, ufanye nini, you really confused. So bibi akiwa huko ameenda kufungua, jamaa ndio huyo akachora, hey, itabidi nirukie hapa kwa dirisha. Hapa tu ndo the only option. Wacha nikuwe Jet Li. Hizi vitu sinaona kwa movie. Let me jump mpaka chini. Bibi ya wenyewe ni sumu ndugu yangu.
Lakini si sumu kama ije kupata. Unajua siku hizi wanasema ati mzee wa wenyewe ni, ati bwana wenyewe ni tamu, ni sukari, ni asali. Lakini bibi ya wenyewe sumu kali inaua. Bwana ni tamu lakini bibi ni sumu. Hey! Sasa jamaa ndo huyo akajipanga akaona hapa the only option wardrobe, hapana, siwezi toshea ama naweza shikwa. Kitanda imekataa. Nyumba hakuna mahali kwingine ya kujificha. Itabidi nitoke. Jamaa si ndo huyo akafanya nini? Hii kamera leo inakaaje? Lakini nijua ni venye niko nje guys. Jamaa ndo huyo akafanya nini? Akaamua sasa hapa mahali kitu imebaki peke yake ni niruke. Sina another option. Hapa itabidi nitokee kwa hii dirisha nianguke chini, mimi niponee. Bora hapa huyu mwanaume ataniua. We? Jamaa si ndio huyo sasa kwenda kuchomoka, ndo the moment mzee naye ameingia kwa bedroom. Chwa. Juu ni kama huyu jamaa alisuspect kitu akashindwa. Inakuwaje huyu bibi amekaa sana bila kufungua? Na this whole time na bishanga tu anza ashafungua na ni mtu apendi kulala mchana, si mgonjwa. So jamaa aliingia tu kama amehug bibi, bibi kujaribu kumkatalia akamsukuma direct. Kuelekea wapi? Ah, wacha ndege ipite kwanza. Bye bye ndege ya Moi. Ndege ya Moi. Mnakumbukanga hiyo mkoa wadogo? Wacha ndege ipite. Unajua uwanja iko hapa ya ndege sasa zinapenda kupita hii masaa zikienda. So nilikuwa sema ni ndege ya Moi imepita. Nakumbuka hiyo kipindi mtu alikuwa kadogo, kwa mkipita tu ndege zote zinakuanga za Moi. So guys, si akasukuma bibi mahag, sasa ile bibi anajaribu kumkwamilia na zile mahag za usaliti. Akamsukuma direct kwa bedroom, anapata jamaa ndo naye sasa amejibalance, mguu moja iko nje na mwili, yani mwili moja iko nje. Unaona hizi madirisha za aluminium, ile ukifungua hivi tu iko na space kubwa. Amebalance mguu moja nje, amebalance ingine iko ndani. Ai, akaona huyu mzee ataanguka bana. Jamaa ndio huyo sasa akaona, hey, nimekutwa. Hii, akasukuma mguu ingine akashika hapo. Sasa karibu ajiachilie, huyu mzee akamfikia, akamshika mkono, akamvuruta, akamvuruta, akamuinua, akashika kisuruari huku kijinis, akamuinua, akamtupa ndani. Sasa kumtupa ndani, mzee ndo ana realize, ai, neighbor, ama nakufananisha ni nini? Wewe si unaishi hapa chini. Hey, sasa si nizo ma 1 2 zianze kutamba kelele, huu mzee bibi anapiga nduru, huu wanaua mzee, wanaua, kujeni saidia, kujeni saidia. Watu ni kupanda mbio wakidhani, hey, huu mzee kwani ndo ameingia saa hii, ni nini mbaya? Anafika kama ameanza kupiga paka bibi ya huyu jamaa ana cheat, ndio huyu ametoka mbio kupanda. Anapata ni mzee yake anaekelewa wo. Anapata ni jangili imeshikwa, jangili inafinywa proper, jangili inapigwa, inatoka kukula asali yenyewe. Kakitu bado ndo kamesimama namna hii. Yaani kalistuka tu kakalala kidogo, lakini bado inakaa ni bado imetoka. Si mnajua kitu naelewa? Sasa mwanaume amesukumiwa huo, amesukumiwa huo, kumbe hata harakati ya kutoka hakuvaa suruali, nguo hii boxer yake aliwacha hapo, so ana boxer msolo mbule inakaa namna huu. Hey. Bibi ndo huyo amefika, ameanza tena nduru, ameanza kulia. Nini? Kwani hapa ndo unaenda kazi? Umetoka asubuhi saa 11 umeenda kazi, kumbe uko tu hapa kwa nyumba yenyewe. Kumbe huyu mwanaume this whole time ni jamaa mvivu, ni jamaa mvivu. Yaani huyu jamaa endangi kazi, anakula pesa ya mwanaume mwingine akimsaidia service. Eh? So ye the day anaenda kuspend kwa huyu mwanaume mwenzake kukula bibi yake, eh? Anaenda kusiaga kinembe ya wenyewe huko mpaka inakaa hizi, inakaa imehang. Analipwa na huyo mwanamke kufanya nini? Service. Yeye huku bibi anajuanga anaenda job, kumbe jamaa anaendanga, huyu mwanaume kama hayuko, yeye anaenda huko kusiaga, yeye anaenda huko kusiaga, anaenda kukanyagana, anaenda kukulana. Hey, hii ni umalaya hali ya juu.
Jamaa yani huyu mtu ni malaya. Ameacha bibi, amejifungua. Si ati amejifungua ati ndo maana ndo the reason anaenda kuhanya. Bibi si ati amejifungua jana ama juzi ama hii bibi mtoto ako na miezi 3. So huyu jamaa si ati kinembe ya kwake ni mbaya. Kinembe ya kwake inakulika. Kinembe ya kwake iko sawa. Ilisha shiringi iko sawa. Eh? Lakini ni umalaya tu. Ni umalaya jamaa, umalaya anaenda kukulana tena kwa ploti moja. Eh? Sasa ile mwanaume mwenzake ako huku nje anateseka, anasukuma marori kuenda Sudan, ana riski maisha yake, yani kutafutia bibi yake, kutafutia watoto yake, huku mwanaume na malaya mwanamke mwingine wako huku wanafanya vitu zao. Hey! Wanaume huku nje wanateseka bwana. Wanaume wanaumia. Yaani mwanaume unang'ang'ana kufurahisha huyu bibi yako, lakini yeye kitu anakufanyia maajabu. Eh? Maajabu. Lakini huyu jamaa mimi nimefurahia huyu mwanaume, huyu mzee wa boma, kwa kusave huyu jamaa maisha yake na kumpea tu kichapo, sababu angekuwa mtu mbaya angemsukuma hata ndo angemongezea kumwachilia mkono kwenda kasia, piga chini, pasuka matako. Eh? Lakini akaona wacha ni save huyu jamaa, nimpee tu vita vitakatifu. Vita vitakatifu ama vitakatifu hiyo ni ya kiroho. Nimpee vita ya nyama kwa nyama. Akampea discipline proper. Majirani ndo hawa, bibi ndo huyo amekuja kuwitness sasa, si ya kuambiwa. Sasa sijui sahii ako anaambia bibi yake, oh babe ni shetani, oh babe sijui kulienda aje, oh babe nini nini nini. Eh? Ai, lakini hata hiyo ni ujinga bwana. Hata kama uko na nyota ya kuchiti, hata kama uko na nyota ya umalaya, unaweza fanyaje umalaya kwa ploti moja? Ati bibi yako ako hapo, anaishi hapo, wewe naye unaenda kukula next door. Hiyo nyota yako inafaa iende izimwe bwana. Hiyo ni nyota gani? Nyota gani hiyo umalaya mbaya? Hiyo ni nyota mbaya. Hata kama ni kipawa, talanta. Kuna watu wenyewe by the way wanakuanga na talanta ya kuhanya, wanakuanga na kale kanyota ya uhanyaji, nyota ya umalaya. Huyu msee ako na nyota ya umalaya. Yaani hata afanye nini hawezi change. Hata apewe wasichana warembo, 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 aambiwe ndo hao wachagua wote wenye unataka uache kuhanya, awaweke wote kwa nyumba, bado tu ako na hiyo nyota atatoka. Lakini kuna nyota ingine iko na ublal fucking. Kwa sababu utaendaje hiyo nyota inakusukuma unahanya hapo kwa ploti tu, hapo neighbor, mali unajua utashikwa, mali unajua one day naweza shikwa nipigwe vibaya sana. Eh? Hasa hata kama mzee angempata, maybe bibi apande tu siku moja tu amesema, wacha niende nibarizi kwa hii balcony, kwa hii faranda ya hii manyumba za hapa juu. Alafu aone kamzee yake kanatokea huko ndani kupigana kinembe. Hey, ingekuwa aje? Hai. We watu wako na nyota ya kucheat. Sometime fikirianga bwana. Hey, hapana kula jirani. Eh? Hapana kula jirani bwana. Na hii ndio mambo tu tena imeua huyu jamaa wa huko nini? Wa huko huyo Emmanuel Makoha. Juu Emmanuel Makoha unasikia alienda kukula nani? Alikuwa anakula bibi ya huyu jamaa, alikuwa anakufa, amekufa. Eh? Anakula bibi akiwa uhai. Naye mwenyewe ni kijana mdogo. Jamaa akiwa kazi zake huko, huyu jamaa Emmanuel Makoha anaenda kukula bibi. Alafu anaenda tena kufurahia kumzika ili yeye abaki akikanyaga hiyo matako huyu mama, abaki akikula kabisa huyu msichana. Anaenda kuconfirm mwenyewe huyu jamani ukweli amekufa. Yaani ahakikishe kwanza amewekwa kwa kaburi na amezikwa na amewekewa mchanga nyingi kwa kichwa asiamke. Jamaa si ndio huyo akakufa hivyo. Na kumbe bwana, kuna fans hapa aliniambia kwa comment section. Ati mpaka nikasikia ni kitu ya kustua. Ati kumbe kama una cheat, eh? Kama una cheat na mtu ako uhai, mzee yake ako uhai, kwa kimila yao huko haifai hata mkunywe maji ya mtoni moja. Hey, hey, abumulo tu macho. Ati haifai, iko hapo kwa comment section. Sijui anajiita nani, nimesahau. Aliniambia vizuri hapo kwa comment section. Ati kama unajua una cheat, tuseme una cheat na bibi ya mtu na huyo mtu ako uhai, kwa kimila yao, mila na desturi hairuhusu hao watu wakunywe maji ya mto moja. Utakufa kama una cheat, usikunywe hiyo maji yenye huyu mzee anakunywa, utakufa vibaya wewe. Eh? Usiende kwa mazishi yake, utakufa vibaya wewe. Hey! We. Na hivyo ndo Emmanuel alifanya tu na akakufa. Hivyo tu kimchezo. Jamaa akago boom zoom. Hey, we.
Bibi ya wenyewe siku hizi hatari. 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 Tafuta single mothers. Eh? Tafuta single mother. Lakini watu wanaenda bibi wenyewe, acha niwaambie, hao watu ni wavivu. Hao watu wanakula bibi wenyewe ni wavivu kwa sababu hata wapengi huyu mwanamke pesa. Eh? Kwa sababu ingekuwa ni mtu anatoa doa anatoboka, haezi endea bibi ya wenyewe, ataenda atafute single mother huko anakaa mwenyewe, aanze kumweka, aanze kumshughulikia. Unaona? Lakini hao majamaa wanakuanga wanaume bwege, wanaume wavivu, wanaume ovyo, wanaume wa makiraka, eh? Wanataka tu waende kwa bibi ya wenyewe enye mwanaume ananunua chakula anaweka kwa nyumba, mwanaume mwingine analipa rent. Yeye sasa anaenda anapikiwa hapo mayai enye mwanaume mwingine ndo amenunua, si yeye. Yeye ni kukanyaga tu kinembe wenyewe na atoke free, kuchafua tu malazi ya wenyewe. Pumbavu, shenzi sana. Anyway guys, acha nisiongee sana. Nimewapasha ya leo. Hiyo ka story mimi kamenibamba ba. Nikasema hii naye siwezi nyamazia. Hata siwezi ngoja nifike kwa nyumba. Niwapee ikiwa moto moto tu hapa hapa. Na nyinyi msikie hiyo maneno. See you guys, I love you so much manze. Na mimi nawapenda sana. Na huwa nawaombea sana. Huwa nawaombea God azidi kuwabariki kwa sababu hiyo upendo tu ya kutumia bundle yako kuwatch, ya wale wana subscribe, wale wana share video manze. Hiyo upendo inakuanga ya maana sana. Na wale wenye wanaendeleanga kunicorrect, unajua hata wenye wana commentingi hapo vibaya, si ati wananichukia. I know they don't hate me. What they want, they want me to be a best. Eh? Wanataka BIGY TV ikue kubwa, ikue best, ikue one of the best, one of the biggest TV shows. Si ndio? So mimi hata siwachukuliangi vibaya na hata sionangi vibaya kwa sababu you teach me. Hapa tuko kufundishana. Najua sijui kila kitu. Na najua mimi si best. I'm not the good. I'm not the best. So mimi najaribu vile niwezavyo. Unaona? Anyway, God awabless sana, Mungu awabariki sana sana sana, na mshinde poa na mshinde salama. Kama utawatch usiku, good night. Kama utaiwatch mchana, good day. Na kama utaiwatch asubuhi, a very good morning na ushinde poa. Goodbye guys, God bless you. Bye.